Wakali wa Mzinga,
Starehe gharama, starehe gharama.
Starehe gharama.
naonekana mmependeza kwenye uzinduzi wa nguvu kabisa wa tawi lenu. Siri kubwa ya furaha na kilele cha mpaka kufanikisha siku ya leo ni ipi?
Kwanza kabisa furaha yetu imetokana na pesa. Wakali wa Mzinga ni pesa. Ndio maana unakuta kauli mbiu yetu sisi tunasema starehe gharama.
Starehe lazima igaramie.
Gharama. Lazima igaramie. Ukitaka kukaa wakali wa Mzinga basi tambua kabisa lazima pesa uwe nazo.
Tarehe 19
Niko shule kunjoo chukua chakula.
nakutana na mnyama,
Ndio.
Niko shule kunjoo chukua chakula.
amuoni mnyama kama anaenda kuwaadhibu.
Kama kawaida yetu Yanga wewe unaijua ilivyo.
Shule ndani humo.
Timu yetu iko vizuri sana. Na kwa sababu sisi kabla ya kuanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu, kila kitu tuna imani kitakuwa sawa na tutampiga mnyama kama kawaida yetu.
Mmefanikisha mapokezi kwanza makubwa ya heshima kwa Ali Shabani Kamwe kama mgeni rasmi kwenye uzinduzi wenu wa siku ya leo. Siri kubwa ya mafanikio haya ya ufanikishwaji wa jambo lenu kutimia kwa kiwango kikubwa kabisa ni ipi?
Siri kubwa ni umoja. Wakali wa Mzinga tuko vizuri sana katika swala zima la umoja. Ndio maana unaona hata mapokezi yao yamekuwa ni makubwa sana na kila idara mambo yamekwenda vizuri sana. Ukiangalia chakula, vinywaji, hakuna ambaye ajala. Kila aliyetia timu hapa katika viwanja vya Wakali wa Mzinga amepata kile anachostahili.
Boss kasema.
Bosi kasema kata kiu na GSM Water.
Asanteni sana.
Bosi amesema kata kiu na GSM Water. Lazima yanywe maji yale. Yale maji ukinywa kwanza unakuwa na rangi hata kama rangi ulikuwa umekosa. Lakini pia mishipa yako ya nguvu na damu inakwenda kwa kasi kweli kweli. Na hakikisha yale maji yamekuja kutusaidia, ameleta msaada sana kwetu sisi. Maji safi na salama kwa watu. Ukitaka kunywa maji safi na salama, kunywa GSM Water. Usinywe maji yoyote yale. Umenielewa?